Mwongozo wa kujifunza Biblia, Juni 19, siku ya Jumatano. Mada inasema mvua za vuli na masika. Soma Yoeli 2 ya 21 hadi 24 na Matendo 2 aya ya kwanza hadi ya 4, aya 41 hadi 47. Ni utabiri gani uliotimizwa katika karne ya kwanza? Je, ulileta matokeo gani? Kumwagwa kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste kulizindua kwa nguvu kanisa la Kikristo. 3,000 waliongoka kwa siku moja. Matendo ya Mitume kina rekodi muujiza baada ya muujiza wa neema ya Mungu ibadilishayo. Wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu wanaume ikawa kama 5,000. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 4. Ni waumini 120 pekee waliokusanyika kuomba, lakini maombi yalileta badiliko kubwa. Kwa haraka kanisa likaongeza maelfu ya waumini. Hata jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile amri. Matendo 6 ya 7. Wanafunzi walipoteswa vikali huko Yerusalemu, wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Matendo 8 aya 4. Makanisa yakaanzishwa kote Uyahudi, Samaria na Galilaya. Angalia Matendo 9 ya 31. Baada ya kuongoka kwake, Mtume Paulo alimtangaza Kristo katika ulimwengu wote wa Mediterania. Huko Thesalonike, baadhi ya Wayahudi walioipinga Injili walisema maneno haya ya kushangaza: watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Matendo 17 ya 6. Kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, wanafunzi waliufikia ulimwengu uliojulikana wakati huo kwa muda mfupi. Utabiri wa Yoeli wa mvua ya vuli ulitimizwa siku ya Pentekoste, lakini mvua ya masika itanyesha kwa nguvu nyingi zaidi ili kuandaa mavuno ya mwisho ya dunia. Soma Zekaria sura ya 4 aya 6, Zekaria sura ya 10 aya ya kwanza, Hosea sura ya 6 aya 3 na Yakobo sura ya 5 aya 7 na 8. Kulingana na vifungu hivi, kazi ya Mungu duniani itamalizika kwa jinsi gani? Maneno vuli na masika yamechukuliwa kutoka kwa mzunguko wa mavuno wa Israeli. Mvua ya vuli ilinyesha katika majira ya majani kupukutika ya mwaka ili kuotesha mbegu. Mvua ya masika ilinyesha wakati wa majira ya kuchipua ili kukomaza mavuno. Hii inaelezea kazi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutangaza Injili. Kama mvua ya vuli ilivyotolewa kwa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu wakati wa ufunguzi wa Injili, kuwezesha kuchipua kwa mbegu za thamani, kadhalika mvua ya masika itatolewa wakati wa kufunga Injili kwa ajili ya kukomaza mavuno. Kazi kubwa ya Injili itafungwa kwa udhihirisho wa nguvu ya Mungu ambayo siyo pungufu ya ile iliyoonekana wakati wa kuifungua. Unabii uliotimizwa katika umwagwaji wa mvua ya vuli wakati wa kufungua Injili utatimizwa tena katika umwagaji wa mvua ya masika wakati wa kufunga Injili. Hii inapatikana katika Pambano Kuu, ukurasa wa 503 na 504. Hii ni Juni 19, mada inasema mvua za vuli na masika. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la leo. Karibu tena katika siku ya Alhamis, na Mungu akubariki sana.